Na mtazamaji ambaye unatuangalia sasa hivi, yule ambaye amesababisha usiku huu wa leo tuwe hapa tayari, nadhani unamuona kwenye red carpet yetu, kwenye white carpet yetu, yupo tayari ameshafika. Bado tunamuita mwari kwa sababu bado hajaolewa, si ndivyo?
Ndio.
Mambo, uko vizuri?
Poa. Yeah.
Za kupendeza.
Asante.
Ukamua uje Kihindi. Uliamua mwenyewe ama kuna mtu alikudesignia?
Mimi ni mwari lakini pia nina designer wangu.
Okay. Hichi kipindi cha kwenye pua kinaitwaje?
Mimi sijui, labda tumuulize designer wangu.
Designer. Nani ambaye amekudesign?
Ni somo yangu pamoja na rafiki zangu wawili.
Eti.
Yeah.
Sawa. Haya mavazi yamegharimu kama shilingi ngapi?
Siwezi jua kwa sababu unajua ukiwa na jambo lako kila kitu unachoambiwa unatoa, kwa hiyo sijapiga hesabu bado.
Nani ambaye amekufanyia makeup?
Mam Saruni yupo Ilala, anajiita Li Madam Mam Saruni, Ilala, mtaa wa Arusha.
Sawa. Watu wengi wamesema kwamba usiku wa kumpokea Somo kama kimekuwa kitu cha tofauti. Kwa nini uliamua kufanya kitu cha tofauti, sio kama ambavyo tumezoea, sijui kitchen party, sijui single?
Kutokana na somo yangu mwenyewe jinsi alivyo. Yaani jamani, somo yangu ni mtu ambaye yani anapenda matashtiti na kweli matashtiti anayaweza na anayapatia. Kwa hiyo nikaona ili nisimtie unyonge somo yangu, nikaamua naye nimfanyie kitu ambacho kinaendana na yeye mwenyewe alivyo.
Eti.
Yeah.
Hivi ni wewe ndio ulisema namtaka Somo huyu ama Somo alisema mwali wewe nakutaka, ama wazazi ndio walichagua?
Wazazi walichagua na somo mwenyewe akanitaka, na mimi pia. Wewe kwa somo yangu, hata wewe mwenyewe, hata mwanao sasa hivi ambiwe somo yako mtu fulani atafurahi.
Nasikia Somo bado yupo kwenye mabano, tutamuona ambapo utamtambulisha rasmi, si ndivyo?
Ndio.
Hebu tuambie, tuko live sasa hivi, watu wanatuangalia. Nini tutakiona huko ndani ili tuingie ndani?
Jamani, ya ndani yanafurahisha. Mabando kama yanakaribia kukata, yawekeni, yaongezeni, mje muone, yani ya ndani ni makubwa mno.
Eti. Mpige kiatu chake bi harusi mwali sijui na kipochi chake afu aende ndani.